Na kutokana na jambo unalolizungumza kweli kabisa kwamba tatizo lipo katika afisi hii na uongozi wa sasa uliopo ndio mnaolenga kubadilisha.
Naam.
Na mwananchi pale anauliza pengine utofauti gani ambao wewe kama Mama Miraji unalenga kuuleta pale kwenye kiti hicho?
Utofauti wangu mwanzo ni uwazi. We will have transparency in my governance. Transparency ya kwamba ile pesa inayokuja, nadhani tunajua kwamba kuna milioni 2 ya talanta ambayo inaletwa katika mfuko wa ngafu. Unakuja na milioni 2. Na ile milioni 2 itakuza vile vipaji ambavyo tayari tunavyo. Nikizungumzia hivi kule Mtongwe kuna mashirika ambayo ni ya kijamii lakini si ya kiserikali yameweza kuweka maeneo makubwa. Nikiangazia Manyata, wamekuza vipaji vingi, lakini inahitajika kuwa na sheria na ushirikiano na ofisi kama ya kina mama ili wale vijana waweze kuboreshwa na kustawishwa. Na kitu chengine ambacho mimi nazungumzia, ofisi ya Women Rep itakuwa ofisi ambayo itaweka on toes, kwa sababu ni kazi yangu mimi kama Miraji kuweza kulinda mali ya umma, kuweza kumwakilisha mwanamkenya yoyote ambaye ni mpiga kura ili aweze kupata huduma anazopaswa kuzipata. Na mimi nikisema hivi, ndugu yangu, ni kwamba nimeweza kukaa na vikundi vya kina mama, nimeweza kujihusisha na vikundi vya vijana ili kuweza kuwaonyesha hino ndiyo haki yako. Lakini hizi haki zetu zinakuja na majukumu. Na jukumu moja ni ile ambalo linaendelea kuanzia leo, kujisajili kama mpiga kura. Ni jukumu letu sisi kama wananchi kujisajili ili kuweza kuchagua viongozi ambao watakuwa waadilifu.
Right. Kwa hivyo kuu zaidi hapo ambacho unakulenga kukifanya cha kwanza ni kuweka uwazi.
Ni uwazi na utetezi wa sawa.
Aha.
My brother, kama kuna kaunti tajiri hapa pwani ni Mombasa. State House iko Mombasa.
Kuna utajiri wowote sisi tunaouona?
Nakwambia poti, bandari, makao makuu yapo Mombasa. Kuna Dongo Kundu ambayo inatengezwa Special Economic Zone iko Mombasa, na mabiashara mengi ambayo yapo Mombasa. Lakini mtoto wa Mombasa amefaidika vipi na hizi taasisi zote ambazo nimezitaja? Hakuna. Ni kwa sababu hatuna viongozi ambao wanaweza kuzipaza sauti zao na wakataka, ni haki yetu tu.
Hebu tupe mfano ya kivipi pengine utajiri huu ambao umeutaja ndani chini ya uongozi wako, iwapo inshallah utaweza kuchukua nafasi hiyo, itafanyika.
Kitu cha kwanza ni haki ya mwananchi ambaye kama kuna shirika mahali, ni lazima lile shirika liweze kuhudumia ile jamii. Wajua, ukiangalia Facebook ya Kenya Port Authority utaona imefanya miradi mingi ya kijamii, lakini si hapa Mombasa.
Okay.
Utaona imefanya Kakamega, imefanya as far as Uganda, lakini hapa Mombasa tukienda, mimi nakwambia, tukiuliza Kenya Port Authority imefanyia shule gani, labda hata kununua kompyuta kwenye hizi laboratory zetu za kompyuta, hakuna.
Right.
Na nikizungumzia hivi, ni juzi nimeitwa na Mtongwe Secondary, wameniambia Miraji, twaomba tuandikeni barua tupeleke hapa Kenya Ferry, kwa sababu sisi tuna matatizo hapa, shule yetu tu yahitaji ukuta. Lakini kwa sababu ya ushirikiano wangu mzuri na huyu kijana mheshimiwa anaitwa Mohamed Amir ambaye yuko karibu na Mombasa Cement, tuliweza tu kumwandikia yeye barua na akapeleka Mombasa Cement na shule zinasaidika, wanajengewa kuta.
Right. Right.
Kwa hivyo mimi nasema sisi tuna rasilimali za kutosha kando na zile fedha ambazo zinakuja, na kama ofisi ya mwakilishi wa kike nina uwezo wa kuandika mabarua kwa UN kusema kwamba watu wangu wanahitaji hiki na hiki. Na mimi nazungumza hivi kwa sababu uongozi ni taasisi, na mimi sina bahari ya elimu ya kujua kwamba mtu wangu anatarajia nini. Ndiposa mwaka wa 2010 kakangu, tuliweza kupigia katiba mpya kura ili tuweze kupata nafasi ya yule tunayemwakilisha kutuambia jamani, matatizo ni mingi, lakini tunahitaji you prioritize this.
Naam. Right.
Hili ndio swala ambalo lina matatizo kwetu. Kwa hivyo tuanze na hili, tufikie kwa hili. Kitu ambacho mimi namwahidi anayenitazama saini kwamba ofisi ya Women Rep ambaye anakuja Miraji itakuwa ofisi ya uwazi, usawa na uwakilishi wa uhakika.
Bila shaka wanapozungumza na mnapozungumza haswa, manake nimekutana na wengi na nimehoji wengi, kawaida sera huenda zikawa zinaoana kutokana na jinsi watakavyofanya kazi, lakini mwananchi ana ule wasiwasi wa kusema kwamba ndio hata yule yupo sasa alikuja akaniambia hivyo hivyo.
No.
Hakikisho la kusema kwamba hili analolizungumza Mama Miraji atalifanya ni nini?
Uhakikisho wangu ni kwamba nimetetea tayari na nimekuwa na jamii na nimehudumikia jamii. Mimi si kutoka tu ndani ya nyumba nikasema naona kuna tatizo acha nisaidie. Nimesaidia.
Hukutoka ndani ya nyumba.
No, si kutoka tu kwenye nyumba ati nimekaa kwa sababu wakati wa kura umefika nikaona ipo haja ya mimi kusimama na kuwasilisha uaniaji wangu. Nimekuwa nikitembea sako kwa bako na jamii yangu. Nimetembea nayo kuanzia chini kuja juu. Nimesimama nao wakati wa bandari imeondolewa. Nimesimama na jamii yangu wakati kina mama wamepata changamoto. Mimi kama hautanipata asubuhi mapema pale Coast General, nikiangalia na nikikemea vikali vile mtu anafika na mgonjwa wake mahututi anaambiwa ni lazima anunue kitabu, then I'm not that Miraji. Mimi ni Miraji ambaye ninahudumikia jamii 24/7.
Right.
Niko na jamii yangu. Kwa hivyo wao wenyewe wanajua, ajuaye ajua. Na nataka kuambia kitu kimoja, hakuna mtu anayesimama kama hajakaa na jamii ikamsukuma. Tumefanya utetezi na katika yale mashirika pia tumesema ni wakati sasa tujitokeze twende tukakelie vile viti. Kwa hivyo tumejipanga jinsi tutakavyoshinda hivi viti.
Bila shaka huko kujipanga ndiko kuna kuja kujadili baadaye kuhusiana na mawimbi haya ya kisiasa. Umejipanga vipi na ndani ya chama ambacho unasimama nacho? Yapo mengi ambayo yanafanyika pale ndani, kwako unachukulia vipi? Lakini kwa jambo ambalo umelitaja kwamba ndio heshima ya afisi ya mwakilishi wa kike unakwenda kuirejesha, tumpatie alama mwakilishi wa kike wa sasa chini ya 100%, unaweza mpa ngapi?
Yes. 30.
Siongezi sipunguzi. Mpenzi mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni. Tutakapokuwa tutarejea itakuwa tunajadili jinsi Mama Miraji amejipanga. Tupo na uchaguzi ama wanaita kwamba party primaries nominations zinakuja pale mbele, yeye amejipanga vipi? Na pamoja na hilo swala zima la kutoka chini kwenda juu anaichukulia vipi, na pia kama pengine manifesto yake inaoana na masuala hayo, atakuwa anatueleza muda usio mrefu baada ya mapumziko haya mafupi. Mpenzi mtazamaji, pia maoni yako, semi zako ndizo tunazozihitaji. Nitakuwa napitia baadhi tutakapokuwa tunatamatisha mjadala wetu siku ya leo. Usiende mbali. Hapa katika uongozi wako na kwenye kiti hiki cha uwakilishi wa kike, wapo vijana ambao pia wanakuangalia, wanasema kwamba ndio sisi ndio tunaoshikilia nafasi kubwa ya taifa letu la Kenya. Hapa pwani pia vijana ndio wengi, na wewe kama mama, hawa vijana umewapangia nini?
Mimi ni mama kijana. Kulingana na katiba ya Kenya, mtu yoyote ambaye yuko chini ya miaka 35, ambaye mimi bado hata sijafikisha hiyo 30, nawapa assurity ya kwamba wanachagua kiongozi kijana ambaye ni mama.
30 yenyewe.
Kwa hivyo watarajie mengi mazuri kutoka kwenye ofisi ya mwakilishi wa kike, na wajidai na wanipigie kura kwa fujo sana, kwa sababu watakuwa na kijana mwenzao katika hiyo nafasi.
Right. Na pengine kijana akitaka kufahamu so far kufikia sasa, umegusia gusia wapi kwa mambo ya vijana?
Sisi na vijana tuliweza kuenda kule Malindi 2017 tukiwa na huyu ambaye ni youth rep wetu sahii Bwana Civilizer na wengine wengi, tukipeleka miswada yetu ndani ya State House katika muongo wa kwanza wa Jubilee, na tuliweza kufanikisha mambo mengi, na hata mimi naweza kusema ni kati ya juhudi zangu ambazo ziliweza kumfikisha Civilizer Aaron Mose pale alipo kama kiongozi wa vijana hapa Mombasa.
Right.
Na nataka kuweka wazi jambo moja, asante kwa fursa hii, ni kwamba
Naam.
mimi ninapozungumzia masuala ya Mpwani siyazungumzii kwa nia ya kutaka kubagua wale wengine ambao walikuja katika eneo la Pwani. Na nikisema hivyo ni kwamba kuna vizalia wengi Na watu walianza kuja hapa pwani walipokuwa wakitengeza reli. Kwa hivyo hatuwezi kuwaita wageni tena, lakini ni lazima tukubali kwamba kuna vizalia na jamii asili ambazo ni za hapa pwani na hawana mahali kwengine kwa kwenda. So tunapozungumzia masuala hayo, si kwamba tunajaribu kuwabagua wale wengine, lakini ni kwamba sisi kama wanati hatuna watu wengine ama fursa nyingine ya kuweza kuzungumzia matatizo ya hapa pwani. Na mimi nikianza kuzungumza, wajua saa nyingine mimi hufacilitate katika mashirika, na kitu ambacho huwa chanikwaza ni zile sentensi mbili ambazo Mekatilili huzungumziwa, wakati sisi wa pwani hatukuwa na kiongozi mwingine isipokuwa Mekatilili katika kutafuta independent ya nchi yetu. Kwa hivyo ni dhahiri shahiri mpwani kidogo katika taifa la Kenya amesukumwa kando, na nasikitika kwa sababu katika mataifa yote ya kilimwengu jamii ambazo zinaishi katika fuo ya bahari ni jamii tajiri sana, lakini kwa nini sisi ni maskini? Kwa nini sisi mpaka sasa tunaishi katika hali ya kwamba hatueleweki?
Naam.
Na tulikuwa na viongozi, mmoja amefariki juzi, Mungu amrehemu, Bwana Abdullahi Nasir. Tulikuwa na Ronald Ngala ambao waliweza kutuwakilisha ndani ya LegCo wakati katiba ya Kenya ilikuwa inatengezwa. Na ni jambo la kusikitisha ambalo linazidi kuendelezwa ya kwamba ni Raila Amolo Odinga peke yake anayesifiwa kwa kuleta mageuzi na kuambiwa yeye ndo baba wa ugatuzi. Lakini tunasahau kwamba Ronald Ngala ndiye aliyeleta pendekezo la majimbo ndani ya Lancaster House.
Naam.
So ni mambo kama haya ambayo yanazidi kuendelezwa, yananikwaza mimi kama mtoto wa kike kutoka jamii za pwani kwamba we are not appreciated. Whatever we do is taken for granted. Na the stereotyping ambayo imekuwa ikiendelezwa ya kwamba jamii za pwani ni jamii maskini, jamii za pwani ni jamii ambazo ni za watu wavivu. Na nikizungumzia hivi nadhani umeona yale masuala ambayo yamekuwa yakiendelea kule Lamu. Na kuna mmoja aliandika katika jumbe ya Facebook ya kwamba tutaondoka tuwaachie Lamu yenu, lakini tuwahakikishia mtaokotwa kama mizoga kwa sababu hata kulima hamwezi. Kauli kama hizi zinakwaza na zinaumiza. Ndugu yangu Ogego, kama wewe hakuna ukweli.
Hakuna ukweli hapo kwenye kauli hiyo.
Ndo nataka kuleta kwa nini hakuna ukweli. Ogego, kama wewe ni mpenzi wa mahamri na mbaazi asubuhi hapa Mombasa, sasa hii tukitoka hapa hautapata mbaazi. Ni kwa nini hautapata mbaazi? Mbaazi zimekwisha. Na hizi mbaazi zimetayarishwa saa ngapi? Namzungumzia mwanamke wa kipwani ambaye huamka mapema akatayarisha. Huwezi kupika mbaazi usiku kwa sababu inatumia kile kiungo cha nazi, na nazi iko na yeast ndani yake. Kwa hivyo ukitayarisha mapema inaharibika. Kwa hivyo inakupasa wewe kurauka ili uweze kutayarisha ile nazi ndio zile mbaazi zipatikane. Na walai bilai nakuhakikishia, ikifika saa 2 ndani ya Mombasa County upati mbaazi.
Kwa hivyo hakuna uvivu hapo.
Hakuna uvivu. Ama mimi nataka kukupa mfano mwingine. Katika mtaala wa shule za hapa kwetu Kenya, mtoto anapaswa kwenda shule saa ngapi? Anapaswa kwenda shule saa 1 au amefika shule. Je, watoto wa Mombasa wanaingia shule saa 4? Kama vile taswira inavyowekwa katika taifa la Kenya ya kwamba sisi ni maskini, ni watu wavivu ambao hatuna haraka. Ukiangalia kiupande mwingine tunaambiwa sisi hatujasoma.
Naam.
Lakini katika vikao vyetu vote vya bottom up economy hatukuongozwa na Wafula wala hatukuongozwa na Omondi. Tumeongozwa na Profesa Hassan Mwakimako, mtoto wa Kidigo ambaye ni lecturer ndani ya Pwani University. Isitoshe, tuko na national schools ndani ya Pwani. Tuko na Wa, tuko na Shimo la Tewa, tuko na Mama Ngina, tuko na Sheikh Zaid. Je, ni kweli kusema kwamba sisi hatukusoma? Hizi shule ambazo ziko hapa ni watoto wa bara wanaokuja wakasoma katika hizi shule?
Swali zuri sana.
Kwa hivyo ni matusi makubwa kuambiwa kwamba sisi hatujasoma. Ni matusi makubwa sana kuambiwa sisi ni wavivu. Ni matusi makubwa sana kuambiwa sisi hatutaki kazi, wakati ni nguvu za kisiasa zilizotumika sisi kupokonywa ardhi zetu, ni nguvu za kisiasa zilizotumika sisi kupokonywa nafasi zetu za ajira na rasilimali zetu kutaifishwa kwa lazima.
Nguvu hizo mtaziregesha vipi?
Tumeungana na naibu wa rais na tuna maandishi tumeandikana naye na tumemwambia tunampa miaka 5 peke yake.
Okay.
Asipofanya atakwenda na Aisha Jumwa achukue usukani wa taifa hili.
Right.
Yes.
Ndani ya chama ambacho upo tayari yapo mengi ambayo yanafanyika pale chini ya maji. Kuna wengine wanasema kwamba kuna ishara tosha kwamba kuna watu ambao wanalenga kupewa tiketi moja kwa moja. Vitu kama hivyo umevisikia?
Waoga tu hao. Si mara moja, si mara mbili, si mara tatu. Naibu wa rais amezungumzia free and fair nominations.
Wanasema ni maneno makavu hayo.
Kwa nini yawe makavu? Ni nani ambaye ameibiwa? UDA ni chama kipya.
Kuna wale ambao wanaonekana wako mbele karibu sana na naibu rais.
Wajua, nitakwambia kitu kimoja na namnukuu maneno yake naibu wa rais. Alisema hata kwetu sisi ambao ni vipenzi vyake, watu ambao tulianza naye akiwa URP, tukaja naye Jubilee na sasa tuko naye UDA, hataweza kutupa tikiti kwa sababu ya ukuruba wetu na yeye, kwa sababu atakaponipa ile tikiti na sina uwezo wa kukileta kiti, atakuwa amepoteza. Na we are not in these elections to lose, we are in these elections to win.
Right.
So mtu aende mashinani asajili wanachama, kwa sababu tutatumia wanachama wa chama chetu kuweza kupitisha mtu kwenye mchujo.
Right.
Yes.
Kwa hivyo kivyovyote vile unahisi kwamba kutakuwa na uhaki ndani ya
Na uhaki na usawa.
wasiwasi wote hauna?
Mimi sina wasiwasi na kinara wangu.
Na pengine swala zima la party primaries ambalo ni donda sugu hasa kwenye vyama vyetu vya kisiasa, mpaka sasa kunabuniwa baadhi ya sheria ambazo zitaweza kudhibiti utendakazi wa vyama.
Yeah.
Kuhusiana na hiyo sheria ambayo inapitishwa sasa na iko katika pengine seneti na inaendelea, wewe mtazamo wako ni vipi?
Mimi mtazamo wangu, wajua tuko na sheria kuu ambayo ni ya taifa na tuko na sheria ndani ya vyama, lakini dhahiri shahiri katika zile kura ambazo tumepitia za 2013, 2017 ni kwamba we have briefcase parties. Vyama ambavyo mtu anajisajili, anajipiga kifua, kisha mwishoni ananyimwa tikiti na si kwa uhaki. IEBC kusema watasimamia kura za chama, sioni kama ni jambo mbaya, ni jambo zuri kwa sababu people invest.
Right.
Politics is an investment. Mtu anaweka akili yake, fikra zake, anawekeza nguvu zake, na wengine wanawekeza pesa kwa wale wenye pesa. Na nilikuwa na swahibu wangu kama wamjua Suleiman Shahbal, si mara moja si mara mbili ameweza kuchezwa shere ndani ya vyama. Na si yeye tu, ni watu wengi wamechezwa shere. Kwa hivyo mimi naona ni wakati taifa la Kenya ije na sheria, na sio sheria za kutaka kumpitisha mtu, bali sheria za kuweza kustawisha vyama vyetu ndani ya hili taifa, ili tunaposonga mbele isiwe kila tukitaka kukaribia kura ni lazima kuna sheria fulani zibadilishwe, kwa sababu hata tuliona masuala ya BBI na masuala mengine.
Right. Naam.
I feel like a new blood in the politics of Kenya. If given a chance to represent my people, I think I'm going to advocate for very strong parties. Kwa sababu tumeona mataifa mengine yakileta watu wao kwa benchmarking ama wengine wakipelekwa kule. Vyama ni viwili kama USA. You are either a Democrat or a Republican.
Right.
So hata sisi natumai Waafrika tutaweza kufikia huko.
Bila shaka. Mwisho kabisa nataka nikupatie nafasi ya kama dakika 2 hivi uweze kuzungumza na wafuasi wako na wale ambao unalenga kuwaomba kura zao. Nafasi ipo.
Wapenzi wasikilizaji, wakaazi na wapiga kura wa Mombasa, mimi ndo Bi Miraj Abdillahi, wenyewe wananiita Mama Haki, ama ukipenda sana unaweza kuniita Suluhu ya Mombasa. Na nimejitumbukiza katika kinyang'anyiro hiki ili kuweza kuregesha hadhi ya ofisi ya mwakilishi wa kike hapa Mombasa. Na nipende tu kuwajuza, hino si nafasi ya kuwakilisha wanawake pekee. Hii ni nafasi ya kuweza kupata uwakilishi, utetezi na ulinzi wa rasilimali zako kama mtozwa ushuru katika taifa la Kenya. Enyi wakazi wa Mombasa, nataka mtambue kwamba Sio ofisi tu ama Miraji mnayempigia kura, bali uongozi ni taasisi ambayo inatupasa sisi tufahamu ya kwamba zile sheria tunazokwenda kuzitunga kule ni sheria ambazo zinapaswa kuwa na usawa na hali na changamoto ambazo tunazipitia kila siku. Epuka kuambiwa kwamba kuna ukabila. Njaa haina ukabila, wala kiu haijui binadamu wala hayawani. Ni haki ya binadamu na ni haki sawia ya hayawani ambaye ni mbwa na paka anayeishi hapa Mombasa kuweza kupata maji safi ili aweze kuishi kama kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Nawaomba katika ofisi yangu kutakuwa na uwazi, usawa na utetezi wa uhakika. Mimi Bi Miraji Abdillahi pamoja na wenzangu ambao tumekuwa tukitembea nao kwa takriban miaka 9 sasa, tunawaahidi ya kwamba unapochukua kura yako na unapotupigia kura yako, una hakika ya kupata huduma zote, na sio huduma tu ya pesa za ngafu, bali huduma ya kuweza kujua pesa zako za CDF zitatumika vipi, pesa ambazo ni za mgao wa gavana zitakazokuja hapa Mombasa utajua kwa uwazi na ufasaha zitatumika vipi, pamoja na sisi kushirikiana ofisi yetu na nyinyi huku ambao ni raia kuweza kuleta changizo zenu, hata kushiriki na mataifa ya nje ili kuweza kuboresha ofisi na kuiregeshea hadhi yake.
Naam.
Kwa hivyo nawaomba kwa unyenyekevu, mimi mwana wenu Miraji Abdillahi, muweze kunipigia kura na nikawawakilishe kama mwakilishi wa kike kule bungeni.
Asante sana, nafikiri ujumbe umefika, na sisi letu ni kukutafuta, kukupatia fursa ya kuzungumza na wananchi pamoja na wapiga kura, wao ndio watakao kuwa uamuzi. Kwa hivyo, mpenzi mtazamaji, unapomsikiliza chukua muda wako na kuweza kumweka kwenye ratili, kwenye mizani, upime iwapo unahisi ametosha kuwa kiongozi wako, ametosha kuwa mtumishi wako, basi utafanya hima ifikiapo kule Agosti 9. Lakini tunakutakia kila la heri mama kwa kuweza kufika.
Asante.
Umesema kwamba ni mama haki.
Mama Haki, Suluhu ya Mombasa.
Right, kwa hivyo tushakuwa na suluhu.
Kabisa.
Kule Tanzania kuna suluhu, hapa pia Mombasa kuna suluhu.
Kule kuna Samia Suluhu, huku kuna Miraji Suluhu.
Bila shaka. Unasema kwamba kuna uwezekano tutaweza kuwa na rais mwanamke Kenya hapa?
Yawezekana tena sana. Na niwape tu siri ya kwamba mwanamke huyo si mwingine bali ni Aisha Jumwa.
Right. Tupo na tutaweza kuangazia mambo hayo baadaye. Ni kila siku ya Jumatatu hapa ndani ya Boss TV, mpenzi mtazamaji, ambapo tunaweza kuwatafuta viongozi mbalimbali wale ambao wanalenga kuwania viti tofauti tofauti na kuwapatia fursa ya kuzungumza na wananchi wao pamoja na kuchanganua manifesto na ajenda. Japo zipo nyingi, huwa tunajaribu kufupisha ili tuweze kuwa na muda wa kuzungumza mengi zaidi. Lakini kutoka kwangu mimi sina la ziada kukushukuru wewe mpenzi mtazamaji kwa kuweza kukaa chini tangia muda wa saa 1 hadi imegonga sasa dakika chache iweze kutimu saa 3 asubuhi. Tuweze kufanya hivi tena kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, na kwa hisani ya wale wote wamefanikisha kupeperushwa kwa kipindi hiki mbashara kutoka hapa Boss TV. Tunasema asante sana pia kwa mwelekezi wangu upande wa pili ambaye ni William Goti, na nakutakia siku njema sawia na utazamaji mwema. Kwa heri.